Bwana, karibu moja kwa moja kwenye studio za Wako Jako hapa hapa Ilala mtaa Songea, moja kwa moja tukirushia matangazo yetu, na moja ya leo watu tuliokuwa nao ni watu wazito na wakubwa kabisa kutoka Wako Jako Spare Part on Design. Basi tupo hapa kuzungumzia mada kubwa kabisa ya changamoto ya daladala. Bwana, kama unajua usafiri mkubwa unaotumika ndani ya jiji la Dar ni daladala eh.
Yeah, yeah, for sure.
Yes, saa watu wanakutana na changamoto nyingi sana, na nyinyi ni mmoja wa watu ambao mmepitia hiyo situation ya upandaji wa daladala.
Ah, kabisa kabisa.
Basi kabla tujaanza na topic yetu kubwa ambayo inahusiana na changamoto zinazopatikana kwenye daladala, tuwakaribishe mahosti wetu ambao tupo nao leo katika Wako Jako Online TV. Bwana Mr. Frank OG.
Oya bab.
Yeah. Bwana niambie mambo vipi?
Si poa poa.
Good kabisa.
Good.
Second time in Wako Jako TV Online. Yeah, unawaambiaje mashabiki wanaofuatilia zaidi kwenye YouTube ya Wako Jako TV Online?
Mashabiki kama mashabiki, mimi ningependa wajaribu kusubscribe Wako Jako TV.
Yeah, channel yetu.
Ukiingia YouTube pale ukisearch Wako Jako TV, moja kwa moja unaingia unaiona.
Moja kwa moja online. Yes, unatumiaga link lakini ili waendelee kupata taarifa zetu kila siku.
Yaani hiyo kila siku.
Bwana Majaliwa Major King.
Yeah.
Yeah, Cabo Nova.
I will we here, my man. Just where it know where it is, my boy. Hara. We here, yeah.
Yeah, mimi najua wewe ni mtu mmoja ambaye umepitia changamoto nyingi sana kwenye maisha na umepitia vitu vingi sana.
Ah, for sure. Ah, kabisa.
Lakini kama unavyojua ndani ya jiji la Dar es Salaam watu wengi tunatumia usafiri wa daladala mwenyewe. Na daladala imekuwa usafiri mkubwa kwa watu wa hali ya chini ukiachana na watu ambao wana usafiri wao binafsi.
Sana sana sana. Ndio.
Sasa kitu kikubwa ambacho nataka tujue leo ni changamoto gani ambayo wewe ushawahi kuipitia wakati ukiwa unatumia usafiri huo, na ulikuwa unatoka wapi, ushawahi kukutana na changamoto gani kubwa ambayo huwezi kuisahau wewe kama wewe kwenye masuala ya daladala mazima?
Ah, changamoto kiukweli kwenye swala zima la daladala ni mengi sana, yaani changamoto ni nyingi sana, yaani tukisema tuzieleze hapa haziishi, kwa sababu ila changamoto kubwa ambayo nilikutana nayo,
Yeah. Yes.
nakumbuka nilikuwa shule ya msingi pale, nilikuwa primary, ilikuwa shule ya msingi kabisa.
Primary. Okay.
I think ilikuwa standard 5 au 6, sikumbuki vizuri. Ah, changamoto kubwa niliyokutana nayo bana, nilipanda gari ambalo lilikuwa na watu wengi zaidi. Kwa hiyo hali ya hewa ilikuwa ni changamoto kweli kweli, eh?
Yeah.
Kwa sababu watu wakishakuwa wengi na madirisha ni machache hivi na hivi, kwa hiyo hewa mule ndani inakuwa changamoto.
Yes.
Yani ilifika time niliishiwa nguvu, yani kama nikazima yani.
Na wakati huo ulikuwa umepanda kwenye daladala, si ndio?
Eh, ah, kabisa.
Hali ya hewa ilikuwa ya mvua.
Haikuwa hali ya mvua, ilikuwa ni hali ya kawaida tu, lakini jua kama unavyolijua la Dar es Salaam.
Yeah. Na ulikuwa unajua katika daladala kuna sehemu nne za kukaa. Kuna siti, kuna kusimama na kuna kuning'inia mnyamwezi.
Yeah. Yeah. Ah, sasa sisi tulining'inia pale, ingawa nilikuwa chalii, kwa hiyo wapo watu walionizidi urefu pale, kwa hiyo na zile hewa za kwenye shamu nini na nini mule kidogo ilikuwa changamoto kwangu.
Baba. Okay. Yeah.
Kwa hiyo ilifika time nikajikuta nimepoteza kama fahamu kwa ile situation.
Ulizimia.
Nilizimia ya.
Na sababu ilikuwa nini unavyoona?
Sababu ni ule population ya changamoto ya daladala, maana watu ni wengi sana, tunahitaji kupata hewa lakini hewa huipati.
Watu walikuwa ni wengi zaidi. Top yani.
Na mwisho wa siku nakata moto.
Eh bana eh.
Ah, hiyo ndo changamoto kubwa niliyokutana nayo.
Sasa ulivyozimia chifu na ulikuwa umening'inia, situation ilitokeaje?
Yeah.
Au ulikuwa hujaelewa hapo au kupata hata backup ya?
Ah, kiukweli kiukweli nakumbuka nilipanda daladala, after kupanda ile daladala nilikuwa natoka sehemu moja kwenda eneo lingine, lakini tu nikaanza kujisikia vibaya kulingana na ile hali ya hewa, siipati hewa nayohitaji, yani bana bana watu wengi kwenye daladala.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku nikajikuta tu naanza kupoteza nguvu nguvu, mwisho wa siku nimezima, nikaambiwa tu nimepepewa, nikawa nishazinduka. Kwa hiyo sijajua situation nyingine iliyoendelea hapo kati.
Eh bwana Online TV. Eh bwana, hii ni moja ya sababu ambayo tumeipata this time now kwamba jamaa alizimia kwa sababu ya mgandamizo wa watu na hewa ikawa ndogo, ikatokea situation jamaa akazima. Eh bwana Mr. Frank OG.
Oya bab.
Mwezi ni changamoto gani ambayo imekukuta kwenye daladala mzee?
Upande wa daladala changamoto ni nyingi sana. Yaani ukianza kuzielezea
Yeah.
changamoto ni nyingi sana, lakini katika kumbukumbu zangu changamoto ambayo nilikutana nayo, the first time mimi namiliki simu,
Yes.
kipindi hicho hizi smartphone hazijaja, ilikuwa simu zile za
Button. Kampuni gani?
ilikuwa Siemens, sidhani kama kuna watu wataikumbuka, mwaka 2000 sasa kama ya kitambo eh.
Yeah, kitambo sana.
So nilimiliki ile simu kwa mara ya kwanza, nilikuwa nimeiweka katika pensi yangu, nimepanda daladala, alafu sasa katika daladala kwa kuna siti za aina tatu, simama.
Kwa mwaka
Remember ilikuwa mwaka 2007,
7. Yes.
2007. Kwa hiyo nilipokuwa nimepanda ni kuna siti zile za wanafunzi zile wanakaga wanafunzi, kuna kusimama, kuna kukaa.
So nakumbuka ilikuwa kuna population ya watu kweli kweli, mimi nilikuwa nimekaa siti ya wanafunzi. Simu yangu ilipotea mazingira, alafu hata sikuelewi ilipoteaje yani.
Yeah.
Nilikuja kujisearch tu simu sina.
Eh bwana, ulikuwa ushaibiwa.
Natoka nje sielewi mbili wala tatu yani, nilivurugwa. Kwa hiyo ni changamoto ambazo tunakumbana nazo sana katika daladala ni wizi. Yani na unapopanda daladala inatakiwa kuwa makini kweli kweli. Yani kama una vitu umeviweka mfukoni, jaribu kuvitoa uviweke sehemu ambayo itakuwa ni safe kwako.
Kweli Mr. Frank, ukiangalia changamoto kubwa ambayo watu wanapitia ni ukweli ni wizi. Kwenye daladala kumekuwa na situation kubwa ya wizi. Na topic yetu kubwa ambayo inahusiana na changamoto zinazopatikana kwenye daladala, mtu aone. Tukiwa na mmoja ya muhusika ambaye anatumia usafiri wa daladala ndani ya jiji la Dar es Salaam, na hapa tunamuuliza changamoto wanazopitia watu wanaopanda daladala. Habari yako mheshimiwa?
Salama, habari za jioni.
Nzuri kabisa. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Priscus Lyakurwa,
Okay, unatokea wapi?
natokea Ilala naelekea Mbagala.
Sawa. Bwana, sasa hivi usafiri wa daladala umekuwa mkubwa sana ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Yeah.
Na najua kuna changamoto nyingi mnazopitia. Sisi kama Wako Jako TV tunahitaji kujua changamoto mnazopitia kwenye daladala.
Changamoto bwana tunazopitia kwenye hizi daladala zetu hizi, mfano ukiangalia magari ya Mbagala Mwenge yanayopitia Moroko aidha na Tandale Uzuri bwana, hao wanakatisha ruti kwa kweli, wanakatisha ruti, wanageukia Karume.
Yeah. Ndio. Yes. Wanakatisha ruti. Wanageukia Karume.
Karume wanakuja kupakia hapa Machinga Complex, na nauli zao wanachaji shilingi 1000 mpaka za KM mwisho, badala ya shilingi 700.
Okay. Badala ya shilingi ngapi? Kwa hiyo changamoto kubwa ni kwamba ni uchajishaji wa nauli ambao haujaruhusiwa na serikali.
Ya
Na changamoto nyingine ni nini ambayo unaipitia?
changamoto ya pili ni kwamba yani wa makonda na madereva uniform zao kwa kweli ni chafu sana. Alafu hayuko uniform jinsi inavyotakiwa kwenye madaladala yani, na serikali ilivyopanga kwamba uniform zao zikae kwenye mfumo gani, na ziwe safi, lakini wanakuwa wananuka majasho sana mabwana yani.
Okay. Sawa. Okay. Kwa changamoto nyingine ni uvaaji wa uniform mbovu, uniform zilizochoka, katakei.
Wanaita katakei
Na hiyo pia inachochea kwa wanafunzi na watoto wadogo kujifunza uhuni.
ya waifunza kupitia kwao yani.
Sawa, na unaushauri nini serikali kwenye hilo tatizo?
Hilo tatizo serikali tunaomba wachukue nani jukumu lao ni kwamba kuwapa elimu na vile vile kutoa adhabu jinsi inavyotakiwa, kwa sababu mfano hawa vijana ambao unakuta wamesuka nywele makonda daladala, alafu wanatumia lugha chafu.
Sawa sawa. Changamoto gani unayopitia kwenye upandaji wa daladala?
Changamoto bwana ya daladala hapa Dar es Salaam hii haiwezi ikaisha, hususan kwa sasa hivi, kwa sababu barabara zinatengenezwa, foleni imekuwa haitabiriki.
Yeah. Kwa nini? Okay. Ndio.
Unaweza ukapita saa hizi hapa ukapita baadaye ukakuta foleni ipo kibao. Mimi ninachoomba tu serikali jitahidi tu kutengeneza barabara kwa wakati ili watu waweze kutumia barabara kwa wakati.
Yeah. Lakini hii foleni inasababishwa kwa sababu kuna ujenzi wa mwendokasi ukiangalia maeneo mengi.
Ndio.
Lakini wewe unavyoona ujenzi wa mwendokasi utakuja kufaidisha wananchi katika masuala mazima ya usafiri.
Kwa mtazamo wangu mimi, kwa maono yangu mimi, nilichoona serikali inataka ikimaliza ujenzi wa mwendokasi, wanachoona wao waepushe msongamano wa magari mjini.
Yeah. Okay. Yeah.
Ina maana kama TLB yako ishaisha wakati huo ikishafika, daladala itakuwa zinaishia sehemu nyingine huku katikati ya mji ili uepushe foleni. Ndio maana wanatengeneza barabara hizi za mwendokasi.
Foleni. Sawa. Ni changamoto gani uliyoipitia ndani ya daladala wakati umeshapanda? Ni changamoto gani ilikutokea?
Changamoto zipo nyingi tu kwa sisi abiria na makondakta.
Okay.
Unapanda kwenye daladala, kondakta unampa hela kubwa, anaanza kukufokea, kwa nini umepanda hujaniambia hela hii kubwa, mimi nina hela kubwa, kwa hiyo bwana haiwezekani, inabidi wewe hata kama unashuka hapo huwezi, mimi sina change.
Yeah.
Kwa hiyo mnakuwa mnagombana hali ya kuwa, na sio kwamba mnagombana kwamba huna hela, hapana.
Sawa. Yeah. Yeah.
Pesa una hela kwa sababu umempa pesa kubwa.
Hela kubwa ambayo imezidi kiasi cha nauli yako.
Yani kama nauli 700 umempa 10,000. Sasa yeye anakuwa yuko juu.
Okay. Na unawashauri nini makonda ambao wanakuwa na tabia hizo?
Mimi nawashauri tu makondakta wajipange, wanapokuwa kwenye daladala basi waandae chechi, kwa sababu hujajua huyu abiria ana shilingi ngapi mfukoni.
Yeah.
Sio wote abiria wanatembea kama na 800 800 hiyo hiyo.
Okay. Sawa sawa.
Na kingine wasiwakatae wanafunzi, maana makondakta wengi tunaona wanakataa sana wanafunzi.
Wanafunzi imekuwa challenge sana.
Imekuwa ni challenge sana, mtu anakuambia nataka wanafunzi watatu.
Mama, shikamo.
Marahaba.
Kwema kabisa. Eh bwana, wewe ni mpandaji wa daladala mkubwa.
Wema baba. Ndiyo.
Unaelekea wapi sasa hivi?
Mbagala
Ni changamoto gani unayopitia kwenye masuala ya daladala?
matatizo makubwa sana.
Ya kama yapi labda ambao ushawahi kuyapitia?
Kama hivi Mbagala nauli ni 700, lakini tunatoa buku.
Okay, buku.
Eh.
Kwa sasa hivi nauli kwenda Mbagala.
Eh, ni 700, lakini tunalipa shilingi 1000.
Kwa nini sasa mnalipishwa shilingi 1000 kwenye daladala?
Tufanyeje sasa? Unachelewa, inabidi ulipe shilingi 1000.
Okay, na hiyo inakuwa ni kusimama au kukaa?
Kukaa ndio buku.
Aise, na changamoto nyingine mnayopitia kwenye masuala ya daladala ni nini?
Yaani ni kama hivyo, inajaa sana, mna banana.
Okay, na unaushauri nini serikali kwenye masuala mazima ya usafiri ndani ya jiji la Dar es Salaam?
Watusaidie. Kwa mfano wanafunzi wanateseka sana, maana wanafunzi kama unavyowaona wanafunzi sasa hivi hawaruhusiwi mpaka watu wazima wajae.
Yeah.
Kwa hiyo wanafunzi wanachelewa, wanarudi nyumbani usiku.
Aise. Okay. Pole sana kwa changamoto mama.
Eh, asante.
Bwana, tukiwa na mamangu hapa anaelezea sababu kubwa anazopitia kwenye usafiri wa daladala. Na sababu ya kwanza anasema ni upandishaji wa nauli wa ovyo, lakini sababu ya pili ni masuala ya usafiri ni mdogo ndani ya jiji la Dar es Salaam. Anasema anaishauri serikali ikiweza iwasaidie kwenye masuala ya usafiri. Hii ni Wako Jako TV na tukiendelea kumtafuta mmoja baada ya mwingine watu ambao wanatumia usafiri wa daladala ili kuweza kujua ni changamoto gani wanazozipata kuhusu usafiri mzima wa daladala. Na tunaangalia mmoja. Bwana, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Kwema kabisa. Bwana, kwa majina unaitwa nani?
Safi kabisa. Naitwa Adrian Chimogo.
Adrian Kimojo.
Chimogo.
Bwana Adrian, wewe unapitia changamoto gani wakati unatumia daladala?
Ah, dada zinasumbua sana sasa hivi.
Sahihi.
Yeah.
Kwa ni kitu gani, ni changamoto gani ambayo unaipata zaidi?
Changamoto foleni.
Foleni.
Yeah.
Foleni, wewe unaona foleni nao inakupa changamoto gani?
Foleni tunachelewa sana kazini, kuchelewa kurudi nyumbani.
Unachelewa kazini au nini? Au sio?
Yeah.
Podcast Wako Jako, na tumemaliza kimtindo ndani ya kipindi chetu bora kabisa tukiwa na Mr. Frank OG Major King wakiwa wameshiriki moja kwa moja kutoka Ilala mtaa Songea hapa hapa kwa Wako Jako Spare Part OG. Ciao my man.